Kama mfuko wa Self mmejipangaje kwa ajili ya maonyesho haya ya 45 ya Sabasaba?
Sisi tumekuja na vitu vizuri sana. Mfuko wa Self umejiandaa kwa ajili ya kuwapa kila mtu fursa ya kupata nafasi ya kufanya kazi katika uchumi wetu wa Tanzania. Tunatoa mikopo ya aina mbalimbali kwa wajasiriamali wadogo wadogo, wakubwa, wakati. Tunatoa kwa wafanyakazi wa taasisi za serikali, tunatoa vile vile kwa asasi mbalimbali za kifedha ambazo zinatoa mikopo kwa ajili ya kilimo na wafanyabiashara.
Asante sana. Je, kama mfuko wa Self mmejipangaje au unatoa wito gani kwa wale wajasiriamali basi ambao wangependa kupata huduma zetu lakini hawataweza kufika katika banda letu hapa la Sabasaba ambao liko ndani ya jengo la Wizara ya Fedha na Mipango?
Hatujawaacha nyuma kabisa. Wateja wetu wanaweza kutembelea katika matawi yetu yaliyoko sehemu 7 nchi nzima. Tuko Dodoma, tuko Mwanza, tuko Arusha, Kahama, tuko Mbeya na hapa Dar es Salaam wanaweza kutupata pale Sukari House, ghorofa ya chini kabisa. Kwa wanaweza kutembelea matawi yetu, lakini hata wale ambao hawataweza kufika wanaweza kutupata katika mitandao ya jamii. Watatupata katika Facebook, Instagram, tuko YouTube na Twitter pia.
Facebook. Okay, labda katika hizo akaunti hizo tata za social media tunapatikana vipi yani? Kwa mfano kusema YouTube au Instagram, akaunti zetu ni zipi za Self Microfinance Fund?
Ukienda Facebook ukitype to Self MF unatupata.
Okay.
Ukienda Twitter ukisema tena Self MF utatupata. Hata YouTube pia tunapatikana kwa jina hilo.
Okay, asante sana. Kama tunavyojua Self ni mfuko wa serikali ambao uko chini ya Wizara ya Fedha na Mipango, wenye jukumu kabisa la kuwezesha wajasiriamali wote wadogo wadogo, wakati wakubwa, wamiliki wa viwanda, wafanyakazi wa serikali pamoja na zile asasi za kifedha. Basi pia ningependa kujua basi mwaka huu tuna jambo gani jipya ambalo tumeandalia wajasiriamali wa Kitanzania?
Wajasiriamali sasa hivi wanaweza kuja wao moja kwa moja. Mwanzoni tulikuwa tukiwapa mikopo kupitia asasi zingine za fedha kama SACCOS, MFIs na banks. Lakini sasa hivi wanaweza kuja moja kwa moja wakajipatia wao mkopo wenye kuanzia milioni 1 mpaka bilioni 1 kwa masharti nafuu sana. Kwa hiyo tunawakaribisha watembelee banda letu, wasiache kufika mahali hapa, waje kwenye banda la Wizara ya Fedha, waje watutembelee katika banda letu la Self Microfinance Fund, na sisi tutawapa maelezo zaidi.
Sefu walitukuta tukiwa tuna teknolojia lakini hatuna nguvu ya kukimbia, na wao sasa wakatuongeza kutoka pale tukaweza kufanya vizuri na hatimaye kukua na kuwa na karakana ambayo imeweza kuzalisha mashine mbalimbali, mashine za kutengeneza sabuni, mashine za kuchakata mchikichi, mashine za kukamua mafuta ya alizeti, mashine za kuchakata mwani, na hatimaye kuona kwamba mpaka Pemba, Unguja na mikoa ya Pwani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hata mazao ya bahari yanapata soko na hatimaye Watanzania wanaanza kupata ajira bila matatizo. Self Microfinance ambao wameweza kutufinance jambo hili ni kwamba wameweza kufanya mtiririko mkubwa uweze kukamilika na hatimaye kuifanya fedha ya nchi iweze kuwa na uzito, kwa sababu asilimia kubwa ya nchi ili iweze kuendelea ni kwamba unapokuwa unanunua vitu kutoka nje vingi, ina maana mapato yako yanatoka kwenda nje. Lakini Self Microfinance wao wana fedha ya kuweza kuibua na kukufanya uweze kuzalisha sasa vitu ambavyo vitakuwa vinauzwa hapa nchini kwa kutumia malighafi za kwetu za hapa nchini. Tunaipongeza serikali ya awamu ya sita na kutoka awamu ya tano na awamu ya sita wamefanya vizuri, na hatimaye sasa hivi tumeweza kuona mtiririko wa viwanda ukiwa unakwenda sambamba na ilani inayoongoza nchi sasa hivi ya sera ya viwanda, sera ya viwanda ambayo inaifanya nchi iweze na mtiririko mkubwa wa kuweza kuwa wazalishaji. Self Microfinance wanafanya vizuri, karibu tuweze kuwaona kwa ajili ya kupata mitaji na hatimaye kuongeza viwanda.